Mlevi, nilikuwa ni mvuta bangi, nilikuwa ni mvuta ugoro.
Ndio. Ndio. Wacha.
Amen.
Eh.
Wakati mimi sijaokoka, mimi nilikuwa ninafanya kazi mbaya sana ambazo zilikuwa za kutisha.
Ndio, sema.
Amen.
Sema kabisa.
Mimi hapo unaponitazama kama vile unavyoniona, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia pikipiki mbili kwa wakati mmoja. Ndio ilikuwa kazi yangu kwenye shughuli moja ya Wasukuma kule kwenye ngoma za Wasukuma za kujitama. Nilikuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia pikipiki mbili kwa mpigo, na nilikuwa na uwezo wa kuzuia mvua hata kama wingu liko hapa. Ndiyo ilikuwa ni kazi yangu. Siku moja natokea Kahama narudi nyumbani, siku hiyo hiyo nikalala nimelewa pombe, nimekunywa pombe, nimepiga pombe konyagi, keivanti zote nikachanganya, gongo nikachanganya, na ugoro nikachanganya, na bangi nikachanganya.
Na bangi.
Siku hiyo nimelala barabarani, niko pembeni mwa barabara, mtu mmoja anakuja kuniamsha. Alipokuja kuniamsha, alikutana na ngumi ya hapa kwenye shavu.
Yes. Akala moja.
Sasa alipopigwa akakimbia. Alipokimbia, kumbe kuna basi inakuja kutoka Mwanza. Mimi niko ukingoni mwa barabara, kulikuwa ni pori kubwa kabla haijatengenezwa lami. Wakati gari inakuja, nataka kugongwa, gari lipita hapa, mimi niko hapa, nisukumiwa pole polini. Ndipo nilijikuta niko nyumbani, sielewi nimefikaje nyumbani. Lakini siku ya kesho yake akili kanipeleka kwenda kanisani. Ndipo nilipomwamini Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume aliye hai.
Amen.
Na muujiza wa kwanza niliopata baada ya kuokoka ni kuwa na nyumba. Ndiyo muujiza wa kwanza. Mtu wa Mungu ukiwapa mtu akagege, nakwambia kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna baraka nyingi.
Ndio.
Fungua masikio, fungua moyo wako na Roho Mtakatifu atakuhudumia.
Yes. Makofi na vigelegele basi.